Mtazamaji wa Gray Media, karibu katika simulizi yako pendwa inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Mwandishi wa simulizi hii ni Gray One na msimuliaji wako ni Asha Athumani. Tunaanza na sehemu ya kwanza. Haikuwa rahisi kama unavyofikiria kati ya watu waliopitia magumu hapa duniani ambao unawajua wewe, nami ni mmoja wao. Hivi unadhani hapa duniani kuna mtu anayependa kupitia magumu? Wala hakuna, ila ni mazingira tu magumu ambayo wako nayo na changamoto ambazo zinawakumba kama vile umaskini, kukosa baba na mama au mtu wa kukusimamia katika malezi yako. Lakini kutengwa na ndugu na jamaa kwa sababu za kudhulumiwa mali au kukosa mtoto ndani ya ndoa. Hii dunia ina mengi sana. Ngoja nikwambie kitu leo. Mimi unavyoniona hivi, nilikuwa na mme wangu, nimeolewa, nipo ndani ya ndoa na nilidumu kwenye ndoa yangu miaka 12 bila ya kupata mtoto. Nimetembea huku na kule, lakini sikufanikiwa kupata mtoto. Dada zake mume wangu hawakuchoka kunisema, umemlisha limbwata kaka yetu, wala si bure wewe, maana unanenepeana tu hapa, kuzaa uzai, yani upo upo tu. Sasa bora uondoke kwenu tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mawifi zangu. Mimi kwa kipindi hicho baba na mama yangu walikuwa wameshatangulia mbele za haki, na wala sikuwa na mjomba wala ndugu yoyote. Na wao mawifi walikuwa wanajua kama mimi sina ndugu. Basi mimi baada ya kuona kuwa nitaikosa ndoa yangu, ilinibidi nimshauri tena mume wangu. Mume wangu, naomba twende tena kwa mtaalamu. Mimi nimechoka kukaa bila mtoto jamani. Mume wangu akanambia, sawa mke wangu, kwa kweli hata mimi nimechoka. Unajua sina hata amani niwapo kazini, kijiweni, da. Tena pale ambapo wanaume wenzangu wanapiga stori za watoto wao nyumbani, wanavyowasumbua, naumia sana mke wangu. Nashindwa hata kujua tatizo nini mpaka hushiki ujauzito. Mme wangu, ndio maana nimekwambia twende kwa mtaalamu. Mke wangu, unajua ni kiasi gani tumehangaika na hao waganga na hatujaambulia kitu. Mme wangu, kuna mganga mmoja rafiki yangu alinielekeza, yupo Tanga kwa Msisi. Amemsifia kweli, maana hata yeye alienda na amefanikiwa mambo yake. Basi mme wangu alikubali kwenda kwa mganga, nami sikukawia, tulifunga safari hadi Tanga. Tulipofika, mtaalamu akasema tatizo lenu limeisha, ila masharti aliyotugawia akasema mkiyaweza mtakuwa mmefanikiwa. Babu akasema hapa ndiyo kwa Babu Kwaro, hakuna kinachoshindikana, kinachotakiwa kichwa cha albino, mkia wa taa, sindano na kaniki nyeusi. Tulifanikisha haraka haraka mahitaji aliyotupa mganga, kwani tulikuwa na pesa ya kufanikisha mambo hayo. Babu Kwaro akasema, vizuri vijana wangu, kama mkiwa mnanifanikishia kwa wakati, basi na jambo lenu litafanikiwa haraka. Basi babu akaanza kuimba nyimbo. Babu jinga, elewa mali yako yaliwa, samaki ni mlae kanichoma mwiba ye. Babu akasema, inabidi twende na makaburini tukafanye dawa, maana wewe mwanaume umefungwa sana. Laiti kama ningelikuwa najua mapema ile maana ya nyimbo ambayo alikuwa akiimba babu, labda nisingeingia kwenye tatizo hili leo. Basi ilibidi tusubiri mpaka saa 8 za usiku ili twende makaburini. Tulipofika, babu akatafuta kaburi ambalo mtu kazikwa mchana tu, yani halina muda mrefu tangu azikwe. Akapanda juu ya kaburi, kisha akasema, wewe mwanaume, njoo upige magoti hapa mbele yangu, maana wewe ndio wamekufunga sana. Na wewe mama, njoo nyuma yangu. Kisha hapo akamwambia mume wangu, nyoosha mikono yako. Kisha akampa kile kichwa cha albino. Kisha mimi akanipa mkia wa taa na akasema, ushike kama umempakata mtoto. Baada ya hapo akaongea maneno yake ambayo hata sikuelewa.
Kisha akasema kwa sauti ya upole, enyi wakubwa wangu, tuna shida ya kupata mtoto, tunaomba mtusikie. Mara tatu. Kisha ghafla mume wangu akapotea. Babu, babu, mume wangu yuko wapi? Mbona sielewi? Babu alicheka kwa sauti kubwa sana. Kisha akasema, unataka mtoto hutaki? Nikamjibu kwa wasiwasi sana, nataka. Babu akasema, sasa unatakiwa kufanya mapenzi na mimi. Huyu mume wako hana kizazi na yeye amerogwa na mama yake mzazi ili akukomoe wewe. Sasa babu, kwa nini asiniroge mimi kama anataka kunikomoa mimi? Babu akasema, wewe mizimu yako ni mikali, hivyo alikushindwa, ndiyo akaamua kumroga mwanae. Na je, mume wangu umempeleka wapi? Mume wako yupo kuzimu na wakuu anatibiwa. Kiukweli nilimgomea, sikutaka kufanya naye chochote, ila babu alinipiga na usinga wake kichwani. Nikahisi kizunguzungu, na ndipo hapo akatumia fursa hiyo kuniingilia kimwili. Na wakati nafanya naye mapenzi, nahisi kabisa kuwa nafanya mapenzi, ila kitu ninachofanya nacho ndio naona kama dudu si dudu, joka si joka, kinyago si kinyago, yani ni kitu cha ajabu. Baada ya hapo tukamaliza, tukarudi nyumbani. Sikukaa sana, nikashika ujauzito wako sasa, ndio ukazaliwa wewe Maneno. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya mama Maneno ya mwisho kwa mwanae Maneno juu ya upatikanaji wake yeye. Maneno akamuuliza mama yake, kwa hiyo mama, baba yangu sasa yupo wapi? Na ni nani? Ni yule mganga au baba uliokuwa unaishi naye? Na ilikuwaje sasa mpaka leo tupo hapa kwa huyu mganga? Au ndiyo yule babu mganga? Ili kujua nini kitaendelea kati ya Maneno na mama yake, basi usikose sehemu ya pili ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Bila kusahau mwandishi wako ni Gray One na msimuliaji wako ni mimi Asha Athumani.